Ni bidii, kuomba ni bidii, kutoa ni bidii, kufunga ni bidii, kunyenyekea ni bidii, utii ni bidii, kumtumikia Mungu ni bidii, kila kitu ni bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bidii, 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 bidii. Hata usipofanya kazi nyumbani kwako kwa bidii, watoto hawatokula. Baba, watoto hawatokula, watoto hawatosoma. Inatakiwa onyeshe bidii, hata kwenye familia yako ni bidii.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kutumika nyumbani kwako ni bidii. Hata wamama tunavyokuwa nyumbani tunafanya kazi za hapa na pale, lazima tufanye kwa bidii. Hata unavyokuwa umeajiriwa ofisini kwa watu, lazima ufanye kwa bidii. Ndio maana unakuta mtu alikuwa kwenye hii nafasi anatolewa kipindi kile Magufuli kwa madarakani, akikuta kwa mfano hiki ni kiti chako umekaa haupo, kwa sababu anajua haifanyi kazi kwa bidii. Atumikii serikali kwa bidii. Anakutoa anamweka mwenye bidii, anawekwa pale. Kumbe hata bidii sisi tu kikawaida, maisha yetu ya kawaida tunatakiwa ni bidii. Ili uwe na pesa ya kutosha ni bidii. Ili uheshimike ni bidii.